Hali gani na ujambo, karibu sana mwanamichezo, tukiripoti kutokea hapa maeneo ya Buzebazeba, Kigoma. Asubuhi ni mapema sana kuja kuzungumza yale ya kimichezo. Tuko na mwenyekiti wa tawi la mkoa wa Kigoma, bila shaka sijakosea mzee wangu,
Naam. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa Kitawi Simba Sport Club mkoa wa Kigoma wa wilaya ya Ujiji Buzebazeba.
Simba Sport Club. Bwana, tuzungumze kuhusiana na mchezo wa jana wa Simba Sport Club ambapo wameibuka na kwa ushindi wa bao 3-0. Pengine Simba mlikuwa bora sehemu gani?
Kwa wastani tulikuwa ubora Yanga zote kuanzia winga pia na ukabaji na ufungaji na utembeaji wa mpira. Tulikuwa hatutaki kukaa na mpira muda mrefu, kwa sababu tulijua hawa ukikaa na mpira muda mrefu ni lazima wakuumize. Sasa tukawatahadharisha wachezaji kwamba msikae na mpira muda mrefu, ukipata mpira weka kwa mtu mwingine ili tupate matokeo, kwa sababu mpira wa jana ulikuwa umekaniwa. Kwetu ilikuwa ni mgumu mno. Tukaona bora sasa wachezaji angalau waweke afya zao vizuri, basi wacheze mpira kwa kugusa na kuachilia kwenda kupata matokeo. Ndio hali ya jana, tukapata matokeo ya goli 3-0.
Kabla mchezo tuliona kuna mvua fulani ndogo ndogo hivi, baadhi ya watu wakazungumza kwamba ile mvua ni ya wazee wa Simba, wengine ni mvua ya watu wa Mashujaa. We mzee na mkongwe na pia kuwekwa kwenye tawi sio kazi ndogo, kuna baadhi ya vitu umepitia mzee wangu, labda ile mvua ni ya kwenu kweli wana Simba?
Kwa wastani na mkosaji lazima aseme hivyo anapokuwa amekosa, ni lazima aseme kwamba ile mvua ni ya Simba, lakini ile mvua hatukukusudia sisi. Sisi makusudi yetu sisi tulikuwa ni ushindi na kumuomba Mwenyezi Mungu awe mbele yetu, atutangulie ili tuweze kupata ushindi wa goli 3. Hata zilikuwa na zaidi, tulikuwa ni 3 lakini zaidi ilikuwa ni 5. Lakini malengo yetu sisi haikuwa kwa ajili ya mvua. Ile mvua tunajua uwanja wetu ni uwanja tata. Mvua inaponyesha uwanja unakuwa na matope, wachezaji wale wa kimataifa hawezi kucheza kwenye maji. Na sisi hatukupendelea ile mvua. Ile mvua ilikuwa ni upande wa pili kwamba kwa kuweka maji uwanjani ili wachezaji wasicheze mpira vizuri, kwa kuwa sisi asili wa Kigoma ameshazoea kucheza kwenye matope, kwenye manini ili waweze kuwashinda Simba kwa namna hiyo. Lakini midhamini tunataka uwanja uwe mzuri na hatukukusudia kunyesha mvua. Sisi tulikusudia kumwomba Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweke siku nzuri ili tuweze kupata ushindi ulio mzuri.
Kocha ameendelea kuwaamini baadhi ya vijana ambao wametokea timu B, nikimaanisha under 20, akina Vedastus Masindo wameendelea kufanya vizuri sana. Pengine kuamini hiyo kwa vijana, pengine kwa upande wako unahisi ni fursa kiasi gani kupambana na kujitoa kwa baadhi ya vijana ambao wanaaminiwa na Steve Barker?
Kwanza tunamshukuru kocha. Kocha amefanya vizuri. Kwa sababu wale vijana amewainua ni wazawa. Na sisi asilimia kubwa Taifa Star tunakosa wazawa wazuri, wenye mabeki wazuri, washambuliaji wazuri, tunakosa Tanzania kwa sasa lazima kocha anapokuwa amechukua under 20 kuwapandisha vijana kucheza Simba kubwa ni kwa sababu kuwapa uzoefu ili kimataifa katika michezo yetu sisi ya Star ya Tanzania tuweze kuwa na kiungo kizuri na tupate ushindi. Kama hivi tuna maandalizi ya 2027. Tuna mechi kubwa sana. Sasa kocha ametufanyia vizuri sana kuinua wale vijana, kuwapandisha viwango ili Taifa Star ifanye vizuri tupate kuwa na jina Afrika na duniani kote. Kwa amefanya vizuri.
Wewe unaamini hilo? Baadhi ya vijana wakipewa nafasi wakishaanza kupata jina huwa wanalega, nadhani shida inakuwaga wapi?
Shida ni sifa, na sifa ndio mara nyingi sana inatuharibia vijana. Anapokuwa ameshinda akisifiwa barabarani, mtaani, anapandisha mabega. Baada ya kucheza mpira anakuwa anataka acheze mpira na benchi ya ufundi, watu wa mashabiki wa msifu, wanaona raha, kumbe hajui kwamba mpira unapotea. Asilimia kama vijana wangekuwa wanajua kazi yao ni ipi, wanaangalia plani walionayo ni nini, wangeonyesha bidii wakawa ni wazuri zaidi zaidi ya hapo. Lakini sifa ndio inawaporomosha zaidi na zaidi. Na mpira, na mimi nahusia sana vijana hawa sasa hivi tunawainua kimchezo, inatakiwa uangalie kazi yao. Hii ni kazi ya maisha, kwa sababu unapokuwa unafanya bidii maisha yako unaweka vizuri wewe na familia yako, na pia hata taifa Tanzania inapata furaha kupitia kwako wewe. Ndio hivyo.
Unawapongeza kitu gani Simba? Maana yule ni kijana ambaye amefanya vizuri sana na amefanya vizuri sana kwenye masuala ya Serengeti Boys, na baadhi ya Simba viongozi wakaamua kuzungumza naye kuchukua, na hadi leo anacheza pale Simba Sport Club. Unawapongeza kwa kiasi gani Simba Sport Club kuona baadhi ya vijana ambao wanajituma wanaingizwa kwenye senior team?
Kwa kweli nampongeza kwanza, nampongeza kocha na viongozi na benchi maalum ya kuwatafuta vijana kuwaweka pale. Kwa kweli wamefanya vizuri. Hata hivyo watafute wengine tena wawe wengi, tunatembea nao kimataifa na ligi ya ndani ili kuwapa uzoefu, ili Mungu akijalia watoto watapokuwa wanapata uzoefu wa kucheza na wakubwa na watu wataalamu wa kutoka nje na nini, tunaweza kupata wachezaji bora zaidi na waongeze wengine. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, kocha amefanya vizuri na benchi ya ufundi amefanya vizuri, pia hata uongozi wa Simba imefanya vizuri. Watafute na wengine ili tuwe na wachezaji wa Tanzania wengi, vijana wenye kuwa na nguvu na muradi wa kuweza kupandisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kisoka.
Unaamini akipewa nafasi ataendelea kuonesha makubwa sana kwenye klabu ya Simba Sport Club?
Hakika kocha kwanza anampa nafasi. Ampe nafasi, yani kila mechi anatakiwa ampe nafasi. Kama hizi mechi zimebakia hizi 7 hizi, kocha awaamini wa vijana, wape nafasi sana muda mrefu wacheze. Hawa wengine hawa wenye kuwa na uzoefu waje kama kuwasaidia katika dakika 70, dakika 65, hizo zitakuwa zinawatosha vizuri sana kuwapa nafasi ya kuweza kucheza mpira mzuri na kuinua Jamhuri ya Muungano.
Una furaha kiasi gani kuona kikosi cha Simba kimetawala wazawa wengi kwenye kikosi cha kwanza lakini pia cha pili pia? Furaha yako ni ya aina gani?
Hakika mimi kama mwalimu wa mpira hapa Sheikh Rajab nimeona raha kwanza vizuri sana. Kwanza kuna mzao wetu hapa wa Kigoma, Yusuf Kagoma. Alipofika Kigoma, cha kwanza alisema, Sheikh, siwezi kuangusha mkoa wangu wa Kigoma. Nataka nioneshe kiwango kwamba Kigoma kuna mpira. Na asili ya Tanzania Kigoma imeinua sana wachezaji wakubwa wakubwa. Lazima tuinue vipaji, na nashukuru sana kwa kiwango kilichofanywa na timu ya Simba kuonesha mpira mzuri wenye furaha, uwanja umejaa, umefurahi. Na mimi nimeona furaha kwa kweli ya Mungu. Nimefurahi kwa kweli, hata kama ni kunywa kikombe cha chai tu usiku, niona inatosha kabisa kabisa kuwa ni jambo la neema. Unasema neema al-Maula wa neema an-Nasiru. Neema al-Maula neema an-Nasiru. Kufru naka rabbana wa alaika al-masir.
Kumbe ipo bwana.
Neema ipo na.
Dini ipo.
Ipo kabisa, dini ipo. Mimi ni mwanachuo.
Wakati nafika hapa nilikuwa namzungumzia Feisal Salum Feisal na miongoni mwa wachezaji ambao wana takwimu mzuri sana. Na jana ameendeleza kibango chake na kuanza kumtandika. Alimfunga Pamba Jiji jana kufikisha mabao 11. Pengine takwimu zake na uchezaji wake kwako ni mchezaji wa aina gani na unajivunia kiasi gani?
Kwa kweli najivunia kwa Watanzania kupata mchezaji mwenye kiwango kikubwa kama hicho. Hata sasa hivi wachezaji wa kimataifa wanayekuja hapa wengine hawana kiwango kama cha Faisali. Hawana kabisa. Na mtu yeyote anachukua sifa ya Faisali kuishusha chini ni kama kumvunjia heshima. Faisali ni mchezaji mkubwa bora kwa sisi wa Tanzania, kwa sababu ndio mchezaji ambaye anaonesha kiwango kikubwa na matokeo ambayo wewe unaona unaweza katoka wewe hali ni mbaya, yeye akatuoneshea kiwango cha kuweka pointi 3 katika timu ya Azam. Kwa kuwa wastani nampa kwanza, kama atasikia sauti yangu mimi baba yake, basi inatakiwa aoneshe bidii zaidi na zaidi, aoneshe ufunisho mkubwa, asifanye uvivu na asione kwamba labda sifa anaipata akaloweka na akaona raha tu kastarehe. Aoneshe bidii zaidi na zaidi ili aweze kuinua kipaji chake na kusaidia Watanzania katika nchi ya Kibori.
Una imani na Feisal Salum kutokana na kipaji chake labda?
Na imani naye sana. Na hapa nilikuwa namsema sana kijana huyu. Na imani naye sana na bado paka na imani naye na sitokata tamaa juu yake. Ila tu nakuwa namsihi tu aje kucheza na vijana wa Bori timu ya Simba Msimbazi. Kipaji kitapanda zaidi.
Akija kucheza na Simba kipaji kitakuwa zaidi.
Kitakuwa zaidi kwa sababu akikutana pale na Chama watakuwa mafundi watupu, timu itakuwa sawa na kijana ataongeza ufanisi mzuri kwa sababu safari tunaingia kimataifa. Kwa hiyo inatakiwa aje ungane na Simba ili akiende kimataifa watu wamuone hata wapi huko. Akacheza nje au kama kina Samatta wakina nani, ili akija hapa Tanzania watu tupate furaha kwamba tuna Tanzania wako nje.
Unafikiri kwamba ili mtu utoke anatakiwa ucheze Simba Sport Club?
Hasa sasa ndio Simba nani asiyojua kwamba kimataifa ndio timu ambaye inategemewa Tanzania. Bunge zima sasa hivi inakuwa na jadili Simba. Sasa nani asiyojua kama Simba ndio ina nini? Ni basi tu mwaka huu hatukuwa vizuri. Tumedorosha kama alama fulani hivi kimataifa, lakini sio mbaya kwa sasa hata wenyewe wanaona kwamba palipokuwa pana matatizo. Lakini sasa hivi matatizo yote tumeyatoa na timu iko vizuri, na inshallah Mungu akijalia mwaka huu kimataifa tutaona vizuri zaidi.
Tunaona vizuri zaidi kutokana na kikosi chako.
Na kwa kikosi kiko kizuri, tunategemea kuongeza tu steka mmoja, namba 8 mzuri, namba 10 ya kumsaidia Chama na namba 5 wa katikati kusukuma bola ambaye namba 6 kumsaidia Yusuf Kagoma. Kimataifa twende mbele sana kisoka.
Shukrani sana.